Wa Afrika, shujaa wa DRC Congo, mwanasiasa aliyeutikisa utawala wa Kibeljiji zama za wakoloni huko DRC. Je, PATRICE LUMUMBA ni nani? Januari 17 mwaka wa 1661, wakoloni wa Kibeljiji waliokuwa wakitawala Kongo walimkamata PATRICE LUMUMBA, kisha wakamtesa kwa muda mrefu, mavazi yake yakiwa yamejaa damu. Bila ya huruma wakammiminia risasi na kumuua. Januari 18 mwaka wa 1661, siku moja tu baada ya kumuua, wakaenda na kufukua mwili wake, kisha wakaukatakata kata kwa mashoka na misumeno. Kisha kama haitoshi, vipande vyake wakaviteketeza na kuwa jivu, wala haikusalia hata kucha yake PATRICE LUMUMBA. Lakini ni kwa nini wakoloni waliamua kumuua PATRICE LUMUMBA kikatili namna hii? Hii leo katika makala ya Jicho Pevu inakufumbulia fumbo. Enzi za ukoloni wa Ubelgiji, LUMUMBA alikuwa karani wa posta na baadaye kuwa mchuuzi wa bia. Wakati huu akiwa kiongozi wa chama cha Mouvement National Congolais almaarufu kama NMC. Alikamatwa na wakoloni kwa sababu ya maandamano na kuwekwa rumande huko Stanleyville mwaka wa 1959 na baadaye aliachiliwa huru ili ashiriki kwenye mazungumzo ya uhuru wa Kongo. Na wakati uhuru ukinukia, aliteuliwa kwa waziri mkuu. Umaarufu wake uliibuka wakati wa sherehe za uhuru wa Kongo tarehe 30 Juni mwaka wa 1960, baada ya Mfalme Baudouin wa Ubelgiji kutumia fursa ya sherehe hizo kutetea yale yaliyofanywa na Ubelgiji nchini humo. Joseph Kasavubu, rais wa kwanza wa Kongo, wakati huo alijibu hotuba hiyo kwa heshima na taadhima. Lakini LUMUMBA alipochukua kipasa sauti hakusitiri neno ila ya kumwaga mtama kwenye kuku wengi. Akatubua jibu na kukemea utawala wa Ubelgiji akisema ulikuwa ni dhihaki kubwa. Ubelgiji ilionekana kutofurahishwa na hotuba hiyo, kwani ilidhani baada ya uhuru mambo yataendelea kama ilivyo ada. Siku 5 baada ya uhuru, askari wa jeshi la Kongo ambao hawakuwepo afisa hata mmoja wa Kongo wakakeuka na kuanza kushambulia raia. Ubelgiji ilishindwa kuchukua hatua huku harakati za kugombea miji mbalimbali zikiendelea. Tarehe 24 Julai mwaka wa 1960, Waziri Mkuu wa DRC PATRICE LUMUMBA alipotua uwanja wa ndege wa New York, Marekani kwa ajili ya ziara yake ya Umoja wa Mataifa. Katanga ilijitenga, wanajeshi wa Ubelgiji wakiendelea kuwepo huku vikosi vya kimataifa vikiwa havina mamlaka ya kuwashambulia bali kuweka majadiliano. LUMUMBA hakufurahishwa na tukio hili na kuamua kusaka usahiba na Urusi, huku vyombo vya habari vya magharibi vikidai ni kibaraka wa nchi hiyo, jambo ambalo lilimchochea na kusaka usaidizi wa kijeshi kutoka Urusi, ambapo ndege zaidi ya 10 za mazingira ziliwasili Stanleyville zikiwa na bendera ya Kongo. LUMUMBA hata alitishia kufukuza kikosi cha Umoja wa Mataifa, na yaelezwa kuwa mapema mwezi Septemba, baada ya kuomba usaidizi kutoka Urusi, shirika la ujasusi la Marekani CIA lilipatiwa kibali kumua, lakini walishindwa kutokana na ulinzi mkali kutoka kwa kikosi cha Umoja wa Mataifa. LUMUMBA alisaka kumaliza harakati za kujitenga kwa jimbo la Kasai. Alibeba askari wa kutumia ndege za Kisovieti kwenda Katanga ambapo askari walijitwalia madaraka. Hii ilimjengea uadui mkubwa na hata kumchochea Rais Kasavubu na kwa ushawishi wa Marekani kumuondoa LUMUMBA madarakani kwa madai ya kutumbuiza taifa kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. LUMUMBA alijibu hoja hiyo kupitia kwenye redio na kutoa wito kwa wananchi wa Kongo kusimama kidete na kupambana ili wafe naye. Kwa kuwa nchi za magharibi zilimuunga mkono Rais Kasavubu huku Urusi ikimuunga mkono LUMUMBA, Kongo iligawanyika pande mbili, mashariki na magharibi. Huku siku chache baadaye mambo yalibadilika baada ya mnadhimu mkuu wa Lumumba, Kanali Joseph Mobutu Sese Seko, alipohamia upande wa pili kufuatia ushawishi wa Marekani. Mobutu alitangaza kuwa anachukua serikali akiwa upande wa Rais Kasavubu na kuwa kiongozi mkuu wa serikali, huku Lumumba akiwa chini ya ulinzi mkali wa vikosi vya Umoja wa Mataifa. Aliendelea kuishi akiwa ametengwa kwenye makazi ya waziri mkuu, lakini utawala wake ukiwa umefika ukingoni. Pindi tu Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipolazimika chini ya shinikizo za Marekani kupiga kura kumtambua Kasavubu na Mobutu kuwa wakaliaji halali wa kiti cha Kongo kwenye Baraza Kuu la umoja huo, ndipo Lumumba alitambua kama karata kisha lamba garasa, mchezo umekwisha. Tarehe 25 Novemba mwaka wa 1960, akiwa amejificha kwenye kiti cha nyuma cha gari huku mvua kubwa ikinyesha, aliondoka kisiri kwenye makazi yake ili kusaka kuungwa mkono kwenye ngome yake huko Stanleyville. Jeshi la Umoja wa Mataifa halikuruhusiwa kujihusisha na harakati za Lumumba wala wafuasi wake. Alikamatwa na askari wa Mobutu na kuwekwa korokoroni huko Thysville. Hata akiwa gerezani, Lumumba alikuwa tisho kwa Kasavubu, Mobutu, Marekani na hata Ubelgiji. Kwa hivyo wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dag Hammarskjöld na wakilishi wake wakipigania aachiliwe huru, Kasavubu, Mobutu kwa usaidizi chambilecho cha Mgema. Mpango ulisukwa na wasukaji maalum na hatari ili kumuua Lumumba. Duru za kuaminika zinaashiria CIA ilihusika kikamilifu kusuka mpango huo. Katika ukurasa wa 198 wa kitabu cha The African Liberation Struggle Reflection, jasusi wa Marekani Stephen Andrew Lucas, ambaye alikuwa Tanzania na kufundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa Kongo na kufanya kazi chini ya mkuu wa CIA Larry Devlin wakati Lumumba alipokamatwa. Pamoja na Lumumba walikuwako wengine wawili waliokamatwa. Wa kwanza ni Joseph Okita, alikuwa naibu spika wa bunge la Kongo, pamoja na mwenzake Maurice Mpolo, alikuwa waziri wa vijana na michezo. Watatu hao walisafirishwa kwa ndege kutoka Kinshasa hadi mji mkuu wa Kolonji wa Bakwanga, sasa unaitwa Mbuji Mai. Wakiwa kwenye ndege aina ya DC-3, wote watatu waliteswa kikatili na walinzi wa Kongo. Ndege ilipowasili anga la Bakwanga, rubani hakuweza kutua kwa sababu uwanjani hapo kulikuwa kumetapakaa matangi ya ujazo wa galoni 55. Lumumba, ambaye uso wake ulikuwa umeharibiwa kiasi cha kutotambuliwa kutokana na vipigo na nguo zake zikiwa zimetapakaa damu, alisimamishwa kwenye kichuguu kikubwa kwa amri ya Moise Tshombe, rais wa jimbo la Katanga, ambaye alikuwa akipokea maelekezo kutoka Brussels, Ubelgiji. Lumumba aliteswa. Kikosi cha mauaji kilimtoa Lumumba katika nyumba alimokuwa akiteswa na wakati huo huo kumsafirisha kwa mwendo wa takriban dakika 45 hadi Katanga. Hapo aliuawa na kikosi cha mauaji kwa kumiminiwa risasi kwa amri ya kapteni wa Ubelgiji Julien Gat. Aliyemfyatulia risasi ni askari wa Ubelgiji Kanali Carlos Hui. Mwingine aliyeshiriki mauaji ya Okita na Mpolo ni Kapteni Julien Gat. Na kama kupoteza ushahidi, baada ya kuwaua kwa risasi, miili ya watatu hao ilizikwa eneo walilowawa kwa hofu kwamba kaburi la Lumumba lingegunduliwa na baadaye lingeweza kugeuzwa kuwa eneo la heshima. Wabeljiji na vibaraka wao waliamua kupoteza ushahidi ambao ungeelekeza uliko mwili wake. Jumatano ya Januari 18, ikiwa ni siku moja tu baada ya mauaji hayo, miili ya kina Lumumba ilifukuliwa na kupelekwa ndani zaidi ya msitu kuzikwa upya karibu na mpaka wa Rhodesia.
hivi sasa ikijulikana kama Zimbabwe. Usiku wa Jumapili ya Januari 22, ndugu wawili wa Ubelgiji, kamishna wa polisi wa Ubelgiji Gerard Soete na ndugu yake walikwenda tena kufukua miili ya Lumumba, Okita na Mpolo. Safari hii wakiwa wamebeba mashoka na misumeno. Walikatakata miili hiyo vipande vipande kabla ya kuzichoma kwenye tindikali la kemikali za salfa. Baadaye Soete alikiri kwamba alitumia koleo kung'oa meno mawili ya Lumumba kwa ajili ya ukumbusho. Kwa mujibu wa kitabu cha Encyclopedia of Leadership AE ukurasa wa 925, mpango wa kumuua Lumumba uliitwa Operation Barracuda na uliandaliwa na Marekani hususan CIA. Ndipo Lumumba akakamatwa Oktoba 10 mwaka wa 1960. Mpaka leo hii tukienda hewani, mabaki ya Lumumba, Mpolo na Okita ilikozikwa ni kitendawili kisichokuwa na jibu. Wakati huu Lumumba akiwa na umri wa miaka 36 pekee. Ukoloni mambo leo ambao naweza kuita kuwa wa kishetani hadi wa leo ulitumbukiza nchi ya kidemokrasia ya Kongo kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, huku Marekani na nchi zingine zikiendelea kunyonya mali ya Kongo. Naweza kusema kuwa kuzaliwa katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo ni laana, kwa kuwa viongozi ni walafi na wauaji hadi sasa, kwani haja yao ni watajirike wala si maslahi ya wananchi wao. PATRICE LUMUMBA, kiongozi aliyekufa kifo kikali na kifo cha uchungu, kiongozi aliyekuwa na maono mema kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini maono yake yalikatishwa ghafla binivu na wale waliokuwa wakitaka kufaidika na mali ya nchi ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwandalizi na msomaji wa makala haya ni mimi Lewis Ambira. Kumbuka, endelea kunifuatilia kwenye mitandao za kijamii at Lewyz Media.